Wamehimiza serikali kupunguza joto la kisiasa ili kulinda mazingira ya uwekezaji nchini. Wanasema kuwa hali ya sasa ya kisiasa inawatisha wawekezaji na kusababisha kucheleweshwa kwa miradi ya uwekezaji. Wameonya kuwa ikiwa hali haitaimarika, sekta hiyo itakumbwa na changamoto zaidi, na wamehimiza viongozi wa kisiasa kuzungumza kwa amani ili kurejesha imani ya wawekezaji. Pia wameitaka serikali kuhakikisha miradi ya miundombinu kama barabara, maji na umeme ili kuvutia uwekezaji hata katika maeneo ya vijijini. Sekta hii ni muhimu kwa ajira na uchumi wa taifa.
We are asking the government to try as much as possible to contain the pressure that is there politically so that we can be able to thrive well in this business. We have seen a decline in people's quest for investing, and this is occasioned by whatever we are seeing in the country, including riots, including politicians putting each other's ways. But we are expecting that if the government can be able to contain that, we can be able to proceed well in the business. I'd like to tell them that this is the right time. It is the best time for investing, and people should learn that whenever there's this political pressures, this is the right time, because most people don't want to invest. So those people who have properties, they want to let them go also. So you can be able to have a well-negotiated plan for you to be able to get a property. So this is the right time for you to invest. Political temperatures are going to go down. And when they go down and the business come back, we are going to continue selling the land. And they might be even more expensive than they are today.
Na tukiendelea na